Ofisi za kampuni ya Mzee Keni zipo kwenye jengo moja maarufu jijini Dar es Salaam, lililokuwa na maofisi mengine ya makampuni tofauti lililoko katikati ya jiji. Ofisi za kampuni yake zilikuwa kwenye ghorofa ya 4 ndani ya jengo hilo lenye ghorofa zaidi ya 12. Mzee Keni mwenyewe alishikilia vyeo vya mkurugenzi mtendaji na mhasibu mkuu, huku mwanaye Richard akiwa ni mkaguzi wa ndani wa mahesabu. Asubuhi ya siku hiyo, Richard aliingia ofisini na kumkuta karani wake wa kike akiwa shughulini na kompyuta. "Nitie Rama," Richard alimwambia karani wake bila ya kutanguliza salamu yoyote. Alionyesha kisirani asubuhi hiyo na sauti yake ilifanya amri. Karani huyo aliyeitwa Rehema alimwangalia Richard na kugundua bosi wake yupo kwenye kisirani asubuhi hiyo. Alikuwa akizijua vizuri tabia za Richard na alikwisha izoea na kumzoea Richard mwenyewe. Aliubinua mdomo wake kwa aina ya dharau wakati Richard akiingia ofisini kwake. Rama ambaye ni dereva anayetumiwa mara kwa mara kuliendesha gari la Richard pale anapohitajika dereva wa kuliendesha. Umri wake ulikuwa wa mtu mzima aliyevuka miaka 50. Wafanyakazi wote kasoro Richard walikuwa wakimuita kwa jina la Mzee Rama. Mara zote alikuwa akivaa kofia bagarashia na suti ya kaunda yenye rangi ya ugoro ambayo ni sare yake ya kazini. Alifika ofisini kwa Rehema kuitikia mwito. Akasimama mbele ya meza aliyokuwepo Rehema. "Umesema bosi ananiita?" Mzee Rama aliuliza. "Yuko ndani," Rehema alisema kwa sauti iliyoonyesha kumchukia Richard. "Na leo uangalie, naona jamaa hakuamka vizuri." Macho yaliunyoshea uoga yakajitokeza usoni kwa Mzee Rama. Akajikuta akiuangalia mlango wa ofisi ya Richard kama vile Richard angejitokeza muda huo huo. Akarudisha uso wake kwa Rehema kisha akainamia meza na kujizuia kwa muhimili wa mkono wake. "Kwani anasemaje?" Alinong'ona huku akiwa ametengeneza kibiongo mgongoni mwake. Sauti yake haikufanya mzaa. Alionyesha dhahiri alikuwa akimwogopa Richard. "Mimi nitajuaje?" Rehema alimshushua Mzee Rama kwa kumpa jibu la mkato, kisha akaendelea. "Na we mzee, acha woga bwana. Unamwogopa Richard utadhani ni Mungu wako." Mzee Rama akajaribu kutengeneza tabasamu lililokataa usoni kwake. "Huyu kijana ni mkorofi sana," alisema. "Unaanza kuogopa kabla hujajua anachotaka kukwambia? Huyu si kama mwanao tu. Naona siku atakayokuambia kibarua kimeisha, utarudishwa nyumbani ukiwa maiti." Mzee Rama akajichekesha tu. "We mtoto bwana, acha maneno ya uchuro," alisema huku akiendelea kujichekesha. Mlango wa ofisi ya Richard ukafunguliwa. Richard akatokeza. Mzee Rama akashtuka, akaganda pale alipokuwa. Akabadilika kama siye yeye aliyekuwa akizungumza. Kujichekesha kukayeyuka. Akauchuna uso kama samaki aliyekaushwa. Rehema akawa anaumia mbavuni kwa kujizuia kucheka, huku akijitahidi kuendelea na kazi kwenye kompyuta kama vile hajui kinachoendelea. Richard alikuwa amekamata funguo za gari mkononi. Akamwangalia Mzee Rama, kisha bila ya kusimama akamtupia funguo hizo. Zikampiga Mzee Rama maungoni na kuangukia miguuni kwake, huku akihangaika kutaka kuzidaka. "Kalioshe gari langu," Richard alisema bila ya kugeuka nyuma. Akatoka huku akimwacha Mzee Rama ameinama akiziokota funguo alizotupiwa. Baada ya Richard kutoka nje ya ofisi, Rehema alisikitika mbele yake na kulalamika kwa hasira. "Huyu baba huyu." Kisha asiendelee. Uso wa Mzee Rama ulikuwa bado umejengwa na hofu ya nidhamu ya woga. Akamwangalia Rehema na kusema, "Wacha nitoke, asije akarudi akanikuta bado niko hapa." Rehema alimwangalia Mzee Rama alivyokuwa akitoka, kisha akaendelea tena kusikitika peke yake. Akajisemea moyoni, Laiti ningetupiwa mimi funguo zile, nami ningeziokota na kumrudishia kwa kumtupia nazo, na kazi leo hii ningeacha. Mzee Keni alimaliza kifungua kinywa akiwa na mkewe kwenye meza ya chakula. Wote wawili wakiwa wamejiandaa kutoka, kila mmoja na safari yake na usafiri wake. Unakumbuka leo kuna kikao kingine cha harusi? Mkewe alisema. Ya, nakumbuka lakini sitokwenda, Mzee Keni alijibu. Kikao kilichopita ukwenda na hiki pia huendi? Leo mchana nitakuwa kwenye mkutano utakaokutanisha wafanyabiashara wa hapa nchini na ujumbe maalum wa kibiashara kutoka Uturuki unaongozwa na waziri wao wa biashara aliyewasili hapa nchini jana. Sasa mimi nadhani ukienda wewe inatosha, sio lazima wote tufike. Sawa. Basi nitamfahamisha Adam kuwa na leo hutofika. Na mimi baadaye nitampigia simu kumjulisha kuwa sitofika, kwa hiyo wala usijali, ondoa shaka, Mzee Keni alisema huku akionyesha kutaka kuondoka. Mkewe akamwangalia kwa sura yenye jambo. Una haraka sana? Aliuliza. Kwani vipi? Kuna kitu nataka kuzungumza na wewe. Kauli hiyo ikamfanya Mzee Keni atulie na kumwangalia mkewe kwa utulivu. Kinahusiana na nini hicho? Ni kuhusiana na kikao cha harusi, si ndio? Aliuliza. Hapana. Kinamhusu Richard. Richard ana nini? Hivi Richard anataka mpaka mmoja wetu afe ndio awe? Swali hilo kidogo lilionyesha kama kumchanganya Mzee Keni. Akaonyesha uso wenye mshangao. Kwa nini unasema hivyo? Aliuliza. Ulishawahi kumshauri lolote kuhusu swala la kuoa? Mkewe aliuliza swali badala ya kujibu swali. Mbona sijakuelewa unachotaka kuzungumza sasa? Mimi nataka kujua ni lini Richard atapata wazo la kuoa. Mimi nadhani hilo ni swala lake binafsi. Na kwa nini usimuulize wewe mwenyewe? Najua ni swala lake binafsi, lakini sisi wazazi wake ni jukumu letu kumshauri au kujua mawazo yake kuhusiana na jambo hilo. Unadhani yeye na Judy wataishi maisha ya uhawara mpaka lini? Wamekwisha kaa na wamekaa sana muda mrefu. Nadhani sasa umefika wakati wa kumshauri afunge ndoa na mwenzake. Mzee Keni hakufanya haraka ya kujibu. Alionekana kutafakari huku akivigonga vidole vyake juu ya meza. Ni vyema tukamshauri hivyo, mkewe akawahi kusema kabla Mzee Keni hajajibu na kuchukua nafasi hiyo kueleza alilotaka kulieleza. Ukaji wao wa uhara kwa muda mrefu unaweza ukawafikisha kwenye vishawishi vingine vinavyoweza kuwaingiza kwenye migogoro, na hiyo migogoro inaweza kusababisha kuachana, na matokeo yake Richard anaweza akadakwa na shangingi, akapungwa vilivyo na hatimaye kudai kumwoa. Si unawajua wanawake wa mjini walivyo, eh? Na tena ni wanawake werevu sana, hasa wakishanusa harufu ya fedha. Sasa wakijua Richard ni mwanao, nadhani watamwachia. Watakisha wanamdhibiti, hata kama ikibidi kwenda kwa waganga, ili mradi wamwaminishe tu, kama wenyewe wanayosema kulishwa limbwata, eh? Kwa hiyo usije ukashangaa ukamwona mwanao akakuletea mwanamke ambaye siye na akadai kutaka kumwoa. Unayoongea ni kweli, lakini pia tunatakiwa tuangalie na upande wa pili. Inawezekana wenyewe wakawa hawajapanga hivyo. Kwani kuna ubaya gani tukiwashauri hivyo? Utajuaje ikiwa hujakaa na mwanao na kuzungumza naye? Kwa hiyo unachokitaka nikae na Richard ili nimuulize kama ana mpango wote wa kuoana na Judy au unataka nimuulizie kama ana mpango wote wa kuoa? Sasa ni yupi mwingine wa kumwoa zaidi ya Judy? Judy ndiye tunayemfahamu na hata yeye mwenyewe umekwisha kumsifia kuhusiana na tabia zake. Mtoto wa watu kwanza, ana elimu nzuri, mtoto wa watu ana kazi nzuri, tabia yake ni nzuri. Sasa ni yupi mwingine zaidi yake? Richard atakapoletea mimi kiruka njia, unafikiri nitakubaliana naye? Hapana. Oh. Sawa. Mzee Keni alisema kwa sauti ndogo sana. Usitikie kama vile mimi nakulazimisha, mkewe alisema huku akionyesha kugundua unyonge ulioonyeshwa kwenye sauti ya mumewe. We huoni fahari endapo Richard ataoa sisi tukiwa hai?
Au hujisikii vibaya kila baada ya muda tunaletewa kadi za kuhudhuria vikao vya harusi za wenzetu, tena wanaotaka kuozesha watoto wao? Kwa sisi kazi yetu itakuwa ni kuwachangia tu. Tutachangia hadi lini sasa? Na sisi tutachangiwa lini kwani? Au unataka tuchangiwe michango ya sanda badala ya harusi? Ah bwana, Lazima ifike mahali na sisi tuchangiwe. Na sisi tusikie fahari kumuona mtoto wetu anaoa. Nimeshachoka bwana kuwapigia watoto wenzangu vigeregere. Nataka na mimi mtoto wangu apigiwe vigeregere. Mke wangu, sasa lawama za nini tena? Umeongea, nimekubaliana na wewe. Nimekwisha kuambia nitakwenda kuzungumza na Richard asubuhi hii ili tumsikilize na yeye ana maoni gani. Richard baada ya kumtupia funguo mzee Rama na kutoka ofisini, alielekea moja kwa moja hadi ilipo ofisi ya baba yake. Aliingia na kumkuta katibu muhtasi wa baba yake ambaye ni mama wa makamo hivi. Akamsalimia kwa Kiingereza kwa dhamira ya kukwepa kutoa shikamoo. Baba yupo? Richard aliuliza baada ya kusalimia. Wakati huo huo akauangalia mlango wa ofisi ya mzee Ken. Bado hajafika, mama huyo alijibu huku akimwangalia Richard usoni. Richard akashukuru na kutoka. Akaelekea kwenye korido inayoelekea kwenye lifti. Akaisikia kengele ya lifti inayoashiria kuwasili kwa lifti kwenye ghorofa hiyo na kusikia mlango wake ukijifungua. Wakatoka watu wawili, mzee Ken na dereva wake aliyekuwa amebeba mkoba wa ofisini. Richard akasimama. Nimetokea kukuulizia sasa hivi tu, Richard alisema na kumsalimia baba yake baada ya kukaribiana, huku dereva wa baba yake akisalimiana naye bila ya kusimama. Vipi, una tatizo? Mzee Ken aliuliza. Nilikuja kuhusu masuala yale ya TRA. Bado sijamaliza, nitakujulisha ikiwa tayari. Sawa. Alafu pia nitaka kutoka na huenda nikachelewa kidogo kurudi, Richard alisema kwa kujiamini. Akauparaza mkono wake kwenye mgongo wa tai iliyompendeza sana. Sawa, kabla hujatoka kwanza nataka tuzungumze, Mzee Ken alisema na kuondoka. Kauli hiyo ikamlazimisha Richard amfuate baba yake. Wakati wakianza kuingia kwenye ofisi ya katibu muhtasi, wakapishana na dereva wa Mzee Ken aliyekuwa akitoka. Richard akatangulia kuingia ofisini kwa baba yake, wakati Mzee Ken akiwa amesimama akisalimiana na katibu muhtasi wake. Wakiwa ofisini, Mzee Ken akiwa amekaa nyuma ya meza yake ya thamani na Richard akiwa amekaa mbele kwenye sofa ya wageni. Mzee Ken alianza kwa kusema, mama yako. Akasita ghafla, akabadilisha kauli. Kuna jambo tumelijadili mimi na mama yako na tumeona ni wajibu wetu kukushauri, hata kama jambo hilo litakuwa linaingiliana na maisha yako binafsi. Hapa alinyamaza na kumwangalia kwa utulivu Richard, kisha akasema, Richard, mna mpango wote wa kuoana wewe na Judy? Swali hilo likaonekana ni la ghafla kwa Richard, aliyeonyesha dhahiri kutolitarajia. Kwa sekunde kadhaa alionekana akiwa kwenye wakati mgumu wa kuweza kulijibu. Akakumbuka kuulizwa swali kama hilo na Judy siku chache zilizopita. Hatuna mpango wote. Hatimaye Richard alijibu. Kwa hiyo mtaishi kwenye uhawara mpaka lini sasa? Au hamna mpango hata wa kutangaziana kuwa ni wachumba? Richard akajenga ukimya mwingine. Kisha aliinua kichwa chake kumwangalia baba yake. Nitakapokuwa tayari kuhusu swala hilo nitakueleza na nitawajuzeni wote, alisema Richard. Sawa, sipingani na kauli yako, lakini napata shida kuamini kama kwa kipindi chote mlivyoishi pamoja mkiwa marafiki mtakuwa hamjawahi kujadiliana jambo hilo. Swali hilo likaonyesha pia kumpa wakati mgumu Richard kwa mara nyingine. Akakitengeneza kimya kingine. Tulishawahi kulijadili, hatimaye Richard alisema. Safari hii mzee Ken hakuingiza neno. Akamwonyesha Richard kuwa anasubiri maelezo zaidi ya jambo alilozungumza. Na baada ya kujadiliana, yani hatukuelewana, kwa ufupi hatukuelewana, Richard alisema huku akiangalia sakafu ya vigae ing'aayo. Kwa nini hamkuelewana? Nilimkatalia. Nadhani sijakuelewa vizuri. Ulimkatalia yani kivipi?
Mzee Ken alisema huku akionyesha kutoamini anachokisikia. Nilimwambia sina mpango wa kumwoa. Kauli hiyo ikakamilisha mshtuko wa Mzee Ken. Hata hivyo, utulivu wake aliouonyesha uliweza kuuficha mshtuko wake. Judy alisemaje baada ya kumtamkia hivyo? Mzee Ken aliuliza, na alijaribu kujiweka kwenye utulivu zaidi kufahamu jibu alilolitoa Judy baada ya Richard kusema hivyo. Safari hii Richard aliinua uso wake na kumwangalia baba yake, kisha alinama tena kuiangalia sakafu. Hatukuwa na maelewano tena, alisema na kunyamaza. Ghafla akaendelea, na sasa hivi hatuko pamoja. Bila ya kutarajia, Mzee Ken alijikuta akishusha pumzi kwa nguvu. Akaikumbuka kauli ya mkewe iliyoonya hatari ya Richard kuangukia kwenye mikono ya shangingi. Kama ulijiona huna mpango wa labda kutaka kuingia naye kwenye ndoa, kumuoa hivi karibuni, kwa nini usingemweleza ukweli kuwa kwa sasa hivi huna mpango huo, lakini ungempa matumaini ya baadaye? Mzee Ken alisema huku akionyesha wazi kutoridhika na maamuzi hayo ya mwanaye, na hata sauti yake ilifanya mkwaruzo. Kwa nini umweleze kuwa huna mpango wa kumwoa? Nilimweleza hivyo kwa sababu sio chaguo langu baba. Oh Jesus. Mzee Ken aliamaki na kushindwa kuamini kuisikia kauli hiyo ikitoka kwa mwanaye. Kwa hiyo chaguo lako ni nani? Baba, chaguo langu ni Dina, Richard alisema bila hata kutafuna maneno. Dina? Mzee Ken aliuliza huku akiwa amepigwa na butwaa na hofu ya kuwa analetewa shangingi aliyetabiriwa na mkewe ikiwa amekwisha kumvaa. Ni nani huyo Dina? Safari hii sauti yake ilipandisha kidogo. Na sisi tunamjua? Aliuliza kwa lugha ya Kiingereza. Anaitwa Dina Nzasa, na nadhani tu wewe ndio mjui, ila mama anamjua. Naam, usiku baada ya mkewe kurudi kutoka kwenye kikao cha harusi na yeye kurudi kutoka kwenye mkutano, wakiwa tena kwenye meza ya chakula. Baada ya kumaliza kula ndipo Mzee Ken alipomweleza mkewe yaliyojiri kwenye mazungumzo kati yake na mwanaye ambaye ni Richard. Na anasema kwamba unamjua huyo Dina, Mzee Ken alimalizia. Dina Nzasa. Yes, ni Dina Nzasa. Mkewe alijaribu kuvuta kumbukumbu. Nimekwisha mfahamu, alisema na uso wake kujaa nuru hivi. Si yule binti wa Bwana Nzasa anaishi karibu na duka la vinywaji hapa mtaa wa nyuma yetu? Nzasa yupi huyo? Mzee Ken aliuliza huku akionyesha bado hajamtambua mtu anayefahamishwa. Jamani, si Nzasa huyu aliyekuwa mwenyekiti wa bodi ya utalii? Sasa hivi nahisi atakuwa amestaafu. Ana kama miaka miwili hivi tokea amestaafu. Na mkewe ni huyu dada anayefanya kazi ardhi ambaye alitusaidia kupata hati ya umiliki wa kiwanja chetu kilichopo kule Boko. Na mara hii alafu sidhani kama wewe inakupa ugumu sana kusahau. Tayari umeshamsahau dakika 0 tu, wakati juzi juzi tu alitoka kutusaidia. Kumbe ndo huyo. Basi nimekwisha mkumbuka. Tayari nimeshamkumbuka, usijali. Mzee Ken alisema. Si huyu aliyekuwa akimtuma binti yake hapa nyumbani kutuletea zile nyaraka? Haswa ndio huyo huyo, mkewe alidakia. Aha, basi ndio huyo anaitwa Dina. Kisha sauti yake katulia na kuendelea. Dina anavyoonekana ni msichana aliyetulia, na mimi nilikuwa sijui kama wana uhusiano wowote na Richard, au Richard alikwambia kama nilikuwa na ujua uhusiano wao? Ndiyo, yeye alisema. Alisema wewe unamjua Dina. Ni kweli namjua. Richard jamani. Mkewe Mzee Ken akapiga kite cha kuhamaki, kisha akasema kwa sauti ya kuhuzunisha. Ila Richard kusema kwamba Judy sio chaguo lake, kwa kweli imeniumiza mno. Unajua nashindwa kumuelewa mwanao. Sasa alimtongozaje kama sio chaguo lake jamani? Unajua inahuzunisha kumuona mwanangu amempotezea muda wake yule binti wa watu jamani. Kwa kweli siamini.
Maskini Judy. Do, nilikuwa nampenda huyu binti wa watu. Naye mwenyewe alikuwa anampenda sana Richard. Hivi nitamwangaliaje siku tutakapokutana? Mke wa mzee Keni akaonyesha kukata tamaa. Ndio hivyo, hatuwezi hata kuangalia macho yake. Sidhani kama mtu ataweza hata kumwangalia kwa sababu sijui atatufikiria vipi. Lakini anyway, hatuwezi kuingilia maamuzi ya Richard. Yeye ndiye anayemjua vizuri Judy kuliko tunavyomjua sisi, na hatujui kwa nini amemchagua Dina. Labda ndiye aliyemuona anamfaa, pengine amependezwa na tabia zake. Lakini kuna tatizo lingine linaloumiza kichwa kuliko hata hilo, Mzee Keni alisema. Kisha kabla ya kuendelea aliinamisha kichwa na kusikitika. Ni mtafaruku juu ya mtafaruku, alisema. Sasa mkewe Mzee Keni akaingiwa na mshangao, akasubiri kusikia mumewe atasema nini. Dina hamtaki Richard, Mzee Keni alisema kwa msisitizo. Mkewe Mzee Keni akaishiwa nguvu. Amekwambia Richard mwenyewe? Aliuliza kama asiamini alichokisikia. Yeye mwenyewe Richard ameniambia, tena bila ya wasiwasi wowote ule. Anasema amejitahidi sana kumbembeleza Dina kwa kutumia mbinu tofauti, lakini anadai Dina alikataa kata kata kukubali kuolewa naye. Cha ajabu mwanao bado anasisitiza kuwa Dina ndio chaguo lake. Huyu mtoto ana wazimu, mke wa Mzee Keni aling'aka. Mwanamke amemkataa si basi? Labda na sababu ya kumng'ang'ania. Hawa watoto wetu wa siku hizi watatuua kwa presha. Kama mwanamke amekukataa, si unatafuta mchumba mwingine wa kuja kumuoa? Naona unazungumza mambo yaliyopitwa na wakati, mke wangu. Hayo unayozungumza ni ya enzi zetu. Enzi zetu unatafutiwa mchumba alafu unaonyeshwa. Baadaye unaulizwa kama umemkubali au umemkataa. Kwa hiyo ukisema humtaki, basi unamtafutia ama unatafutiwa mchumba mwingine. Ila kwa kizazi cha sasa hivi, kwa siku za leo hakuna hilo. Wenyewe kwa wenyewe watatafutana huko huko, wanapoonana na wakishakubaliana kuoana ndipo wanapokuja kwetu na kutufahamisha. Na mara nyingine hata kama wazazi wakikataa, wao wanalazimisha kuoana. Lakini hili la mwanao limekuja kiaina yake. Mwanao hatakiwi, yeye analazimisha. Sasa utalingiaje jambo kama hilo? Alafu tena umenikumbusha baba Richard, mkewe Mzee Keni alisema. Nakumbuka mama yake huyu msichana aliwahi kuniambia yuko mbioni kutaka kumwozesha binti yake. Ndio nakumbuka aliniambia angeniletea kadi ya mchango. Binti yake? Binti yake upi? Nadhani atakuwa ni huyu huyu Dina. Kwa hiyo anataka kuolewa na nani? Sijui mie. Uso wa Mzee Keni ukaangukia kwenye mshangao. Ina maana Richard hajui kama huyu anayetaka kumwoa kuwa anaolewa na mtu mwingine? Aliuliza. Mimi sijui. Naona huyo mtoto anataka kutuchanganya sasa. Mimi hata sielewi hapa. Wacha niongee naye sasa hivi, Mzee Keni alisema na kuchukua simu yake ya mkononi iliyokuwa mezani. Akampigia Richard. Kimya kilipita kati yao wakati Mzee Keni akisubiri kujibiwa kwenye simu aliyoipiga. Hatimaye Mzee Keni alijitikisa mwili na kusema, Richard, mbona huyu msichana uliyemzungumza kumbe naye anataka kuolewa? Najua baba, Richard alijibu kutoka upande wa pili wa simu. Lakini ni yeye ndio niliyempenda na moyo wangu unaniuma kuona anaolewa na mtu mwingine, Richard alisema. Nitakupigia baadaye, Mzee Keni alisema, na papo hapo alikata simu akamwangalia mkewe. Unajua huyu mtoto hovyo sana, aling'aka. Kwa nini unasema hivyo? Eti anasema analijua jambo hilo. Anajua jambo gani? Si la Dina kuolewa. Ebo? Mkewe Mzee Keni alisema kwa mshangao. Ndivyo anavyodai. Alafu anaendeleaje kusema eti huyo ndiye aliyempenda na moyo wake unamuuma sana kuona anaolewa na mtu mwingine? Huyu mtoto ana wazimu nini? Ama kweli moyo ukipenda Mkewe alisema bila ya kumalizia. Akasikitika peke yake. Sasa ana maana gani za kusema hivyo? Mzee Ken aling'aka tena. Mkewe akafikiri kisha akasema, hawa watoto wetu wa siku hizi si ajabu ukasikia amefanya jambo la ajabu kwa vitu vya kipuzi kama hivyo. Mzee Ken akamwangalia mkewe kwa kushtuka. Una maana gani? Aliuliza. Lakini sidhani kwa Richard kama anaweza akafanya upuzi wa aina hiyo, mkewe alisema huku akijaribu kuituliza sauti yake. Upuzi gani? Mzee Ken aliuliza huku akionyesha kama vile alikuwa akikijua kinachotaka kutamkwa na mkewe. Anaweza kujiua. Oho, sasa mke wangu unaongea nini? Mzee Ken alihamaki. Unashangaa hilo? Kwa nini asiweze? Hao watoto wetu wa leo wana akili kwani? Au unafikiri huko kusoma nje ndio kutamfanya asiweze kufanya upuuzi wa aina hiyo? Sasa kwa mfano akiung'ang'ania huo upuuzi wa kutaka kumoa tutafanyaje? Haitabidi tukafanya tu namna yoyote tuingize fitna ili Dina huyo asiolewe na huyo anayetaka kumwoa. Alafu sifu aolewe na Richard. Wakati huyo Dina aishamwambia wazi mwanao kuwa hamtaki. Yeye Dina ni nani hadi awe na jeuri hiyo? Mke wa mzee Ken alisema kwa sauti ya dharau. Sasa tutafanyaje sasa? Sijajua, lakini naweza nikaivuruga ndoa yake asiolewe na huyo anayetaka kumwoa. Kisha nikakigeuza kibao kwa mwanangu. Na Richard akageuka kuwa mume wa kuja kumwoa Dina. Babwe, mwanamke mwenzake ni mwanamke, asikwambie mtu. Utakwenda kumwambia nini huyo Dina ili akuelewe unachokizungumza hapa? Sina muda wa kuongea naye, mke wa mzee Ken alisema kijeuri na kubenua mdomo wake. Kumbe utakwenda kuongea na nani sasa? Mzee Ken aliuliza kwa kauli ilionekana kama kitu anachokizungumzia ni kigumu kufanyika. Nitakwenda kuongea na mama yake. Tutakuwa tumefanya dhambi bwana, Mzee Ken alisema bila ya kumwangalia mkewe machoni. Kwa hiyo upo tayari mwanao ajiue, si ndio? Mzee Ken akaduaa na kumwangalia mkewe. Lakini hajasema kama hatajiua bwana. Kwa hiyo anayetaka kujiua anasema, Naomba hili jambo niachie mimi, maana naona kama wewe huwezi tu. Mzee Ken alishusha pumzi, akakosa la kusema. Hivi halafu kama Richard anataka kumwoa Dina, kwa nini shindikane kumwoa? Mkewe Mzee Ken alisema kwa sauti ya kiburi. Marafiki zetu watatuelewaje akisikia kuwa eti tumeshindwa kutumia uwezo wetu wa utajiri kuishawishi familia tuliyoizidi kipato kukubali binti yao aolewe na mtoto wetu? Mumewe yule mama sasa hivi hana hata kitu. Mafao yake ya kustaafu alikwenda kuyanunulia shamba. Shamba limewashinda na nasikia wameliuza au wanataka sijui kuliuza. Sasa hivi yule mama ndiye mlishaji wa nyumba kwa kutegemea hicho kibarua chake cha huko ardhi. Sijui ana kicheo gani. Wewe umeona baada ya kutufanikisha tu kuipata hati ya kiwanja cha Boko, mbona zile 300,000 tulizompa kama asante hakuzikataa? Atazikataaje sasa? Azikatae? Ana hiyo jeuri. Mzee Ken akabaki kuwa bobo. Na sitaki kumwambia Richard lolote, mkewe alionya. Wewe niachie tu mimi, mambo yote nitaweka sawa. Ilikuwa usiku muda mfupi baada ya taarifa ya habari kutoka kwenye runinga kumalizika. Mama yake Dina aliusikia mungurumo wa gari inayosimama nje ya nyumba yao. Kisha akasikia mlio wa mlango wa gari uliofungwa. Akajua ni mgeni wa hapo nyumbani. Nadhani kuna mgeni, Mzee Nzasa alisema akiwa amekaa sebuleni kwenye sofa akiangalia runinga. Mama yake Dina aliinuka kutoka kwenye sofa akaenda mlangoni. Hodi, sauti ya mwanamke ilisikika kutoka nje akiwa amekwisha ingia ndani ya uzio wa nyumba hiyo kupitia kwenye geti dogo iliyokuwa wazi. Karibu, mama yake Dina aliitikia akiwa ndani. Akafungua mlango wa mbele. Oh, karibu Ma Richard, alisema.
Asante Madina, mke wa Mzee Keni alisema na kuingia ndani. Karibu mama, karibu sana, Mzee Nzasa alisema alipomwona mke wa Mzee Keni. Asante shemeji, Mama Richard alisema na kumpa mkono Mzee Nzasa na kusalimiana naye kabla ya kukaa kwenye sofa. Gari umeiacha na mtu nje? Mama Dina aliuliza. Hapana. Hakuna haja ya kutia wasiwasi. Vibaka hawapiti kwenye mtaa huu, Mzee Nzasa alisema. Basi wacha niwapisheni. Ah, hapana shemeji, mbona nimekuja kwa mazungumzo ya kawaida tu, Mama Richard alisema. Lakini si umekuja kwa ajili ya kumuona mwenzako? Ah, ni kweli, lakini sio faragha. Usijali, nitaangalia TV ya chumbani. Nyie endeleeni tu, Mzee Nzasa alisema na kuondoka. Za siku mbili tatu Mama Richard, Mama Dina aliuliza baada ya Mzee Nzasa kuondoka. Nzuri tu, za kwenu? Sisi hatujambo, karibu. Asante. Dina yupo? Mama Richard aliuliza na kuangalia upande wenye korido ambako kuna vyumba. Yupo chumbani kwake anaangalia TV. Aha. Basi kilichonileta kwako Mama Dina, Mama Richard alisema. Nakumbuka uliwahi kuniambia unataka kumwozesha binti yako na ungeniletea kadi ya mchango. Nimefuata hiyo kadi. Kadi za mchango bado hazijaanza kutoka Mama Richard. Nikizitoa hizo kadi nitakupitishia, wala usiwe na hofu. Ukweli ni kwamba nilianza kutia shaka, nikasema huyu Mama Dina si aliniambia anataka kumwoza binti yake na angenipitishia kadi ya mchango. Sasa nikaona mbona kimya. Ndio nimeona nimeamua kuja mwenzangu, pengine umenisahau. Sijakusahau Mama Richard, nasubiri tu mambo ya hivi ndio nikufuate. Basi kumbe wasiwasi wangu ulikuwa wa bure tu. Ah, sijui nisemeje Mama Richard, na kushukuru kwa kuyafuatilia haya mambo. Si unajua anavyochanganya kichwa. Ah, hayo ni ya kuyasema. We, haya mambo yaingilie kwa wenzako tu, lakini yakija kwako lazima yakuchanganye. Mama Richard alisema, akanyamaza na kujenga ukimya mfupi. Kisha akajiweka vizuri kuuliza swali lililomleta kwa nyumba hiyo. Kwani ni binti yako yupi anayeolewa? Aliuliza. Oh, anayeolewa ni Dina. Mama Dina akajinasisha. Mama Richard akamudu kutengeneza mshangao wa bandia usoni kwake. Ah, Dina ndio anayeolewa, alisema huku sauti yake ikionyesha kufanikiwa kushangaa. Dina mwenzangu. Mama Dina akazidi kujiingiza kichwa kichwa tu. Anaye rafiki yake mwenyewe amekubaliana waoane, basi ndo ameleta barua ya kumchumbia. Kwa hiyo tayari mmemjibu? Ndiyo, tumemjibu. Sasa tunasubiri alete hiyo mahari kisha nasi tuanze vikao. Mama Richard akaitumbukiza karata aliyoipanga kuanza kuicheza. Nakumbuka Dina aliwahi kuniambia kitu kama vile alikuwa akisubiri majibu yake ya kidato cha sita na majibu tayari yametoka. Kwani hakuchaguliwa kwenda chuo kikuu? Hakubahatika mwenzangu, Mama Dina alisema na kuguna. Imeniuma sana kutochaguliwa kwake. Hapo ndipo Mama Richard alipokamata usukani wa kumwongoza Madina. Sasa kwa nini mnakimbilia kumwozesha jamani? Si mngemtafutia kwanza chuo cha kusoma au hata awe na ajira yake kisha ndio aolewe? Kuna mipango ya kazi tunaomfanyia. Sasa kama kuna mipango ya kazi mnamfanyia, sasa kwa nini msisubiri kwanza aanze kazi afu kisha ndio aolewe? Hata wajomba zake walizungumzia hilo na sisi tulishamshauri hilo na hajakataa, lakini anauliza hiyo kazi sasa inapatikana lini, ili kama kuna kuiahirisha hiyo harusi basi ijulikane itaahirishwa kwa muda gani. Mama Richard akajiona yupo karibu kumuua tembo kwa ubua. Kwa hiyo akipata kazi sehemu nyingine yoyote si anaweza akafanya, au lazima apate huko mnakomtafutia? Mwenzangu, kokote kule. Je, huko tunakotegemea ikikosekana je? Na Mama Richard akaitumbukiza karata yake ya mwisho. Basi mimi nitazungumza na Baba Richard.
ili ampatie kazi kwenye kampuni yake. Nadhani sio vyema mkafanya haraka ya kumwozesha. Bora aende kwa mumewe akiwa na kazi yake. Maisha yenyewe haya ni ya kusaidiana. Tena nitamwambia Baba Richard ampe mshahara mzuri tu. Kitanzi kikawa kimening'inizwa usoni kwa Mama Dina, naye bila ya kusita akakitumbukiza kichwa chake. Mbona nitashukuru Mama Richard kama ukiweza kunifanyia hilo jamani. Kama mimi mwenyewe nimekuahidi, basi hilo usilitie shaka. Tena nitahakikisha Baba Richard anampatia Dina kazi yenye mshahara mzuri sana. Kwa hiyo ondoa shaka tu. Hali ikabadilika ghafla. Mama Dina alijikuta akiwa ananyenyekea kama kijakazi mbele ya Nokoa, na hata pale Mama Richard alipoaga ilibidi Mama Dina kutaka kwenda kumuita Dina ili aje kumsalimia. Hapana, usimsumbue mtoto, mwache tu apumzike. Lakini kitu kimoja Madina, Mama Richard alisema kwa utulivu, habari hizi za kazi usimgusie kabisa Dina. Yaani usimwambie kama kuna kazi ninayomtafutia, na sitaki ajue kama ni mimi ndiye ninayemtafutia. Na endapo kama atajua, ama kwa kumwambia wewe mwenyewe au kuambiwa na mtu mwingine yote, Mama Dina itabidi unisamee. Ujue sitohangaika kumtafutia kazi mwanao. Naomba hilo ulizingatie sana, sawa? Please, naomba usimwambie. Kwa jina la Yesu Kristo msalabani, sitamwambia. Aha, basi nitafurahi kuzingatia hilo. Wewe nielewe kweli, mimi sitamwambia hilo na kuahidi. Kabla ya Mama Richard hajatoka nje, aliombwa asubiri kidogo ili aitwe Mzee Nzasa ambaye alitoka na kumsindikiza pamoja hadi nje. Huko nje mama yake Dina alionyesha unyenyekevu uliopitiliza kwa Mama Richard na kumwombea kwa kumtaja Yesu kila baada ya muda kabla ya Mama Richard hajaingia kwenye gari. Mama Richard alipokuwa akiondoka na gari yake, Mama Dina alipunga mikono yake yote miwili kwa furaha yenye unyenyekevu. Nimekwisha maliza, Mama Richard alimwambia Mzee Keni wakati alipokuwa akimwelezea kuhusu mazungumzo yake na Madina yalivyokwenda. Sasa kwa hiyo kinachotakiwa ni kumwajiri na kumpa kazi itakayomweka karibu na Richard, na Richard ataitumia nafasi hiyo kumshawishi Dina asiolewe na badala yake amuoe yeye. Usitegemee jambo hilo litafanyika kwa haraka kama unavyozungumza, Mzee Keni alionya, huku akiwa ndani ya vazi la pajama akiwa amelala kitandani kama ilivyokuwa kwa mkewe. Lipi? La kumwajiri au la kumshawishi? Mama Richard aliuliza kwa sauti iliyoonyesha kushtuliwa na kauli ya Mzee Keni. La kumshawishi Dina hadi akubali, Mzee Keni alijibu huku akiwa amelala chali. Lazima litachelewa muda hadi kufanikiwa, na endapo itakuwa hivyo, ujue uwezekano wa Dina kuolewa na huyo mchumba wake mara tu baada ya kupata kazi utakuwepo. Utakuwepo kwa sababu kikwazo kilichokuwa kimeisimamisha ndoa yao kitakuwa hakipo tena. Kwa hiyo ipo hatari ya ndoa hiyo kufanyika wakati Richard akiwa bado hajafanikiwa kumshawishi Dina kuizuia ndoa hiyo. Keni, lazima itumike mbinu kumzuia Dina asiolewe na huyo mchumba wake, Mama Richard alisema kwa sauti kavu. Kivipi? Mzee Keni aliuliza kwa sauti kavu na ya upole. Mbinu ni hii Keni. Utakapomwajiri Dina, umpe barua itakayomweka chini ya uangalizi wa miezi 3 hadi ajira yake itakapothibitishwa. Na barua hiyo itatoa masharti atakayoyasaini. Na moja masharti hayo ni kuwa kwa kipindi hicho cha miezi 3 atakachokuwa anaangaliwa utendaji wake, hakutakuwa na ruhusa ya dharura atakayopewa itakayozidi siku moja. Labda itokee kuwa na msiba wa kifo cha mmoja wa wazazi wake, kaka au dada wa kuzaliwa naye. Sharti hilo litambana ashindwe kuomba ruhusa kwa ajili ya kwenda kufunga ndoa. Usisahau kuwa umekwisha kujenga ukaribu na mama yake, na anaweza akautumia ukaribu huo kuja kumwombea mwanaye apatiwe ruhusa ya kwenda kuolewa. Sasa hapo ndipo atakapokosea. Nitaitumia nafasi hiyo kumwelekeza umuhimu wa kazi ya mwanaye kimaisha, na nitamshawishi, na lazima atashawishika tu kukubali kuiahirisha swala la ndoa hadi baada ya miezi 3 aliyopewa mwanaye imalizike. Nina hakika kwa mshahara utakaokuwa unampa Dina, kama hatakubali kuilaani bahati hiyo. Kuna umuhimu wa Richard kuambiwa kusudio hilo?
Hapana, kwa sasa asiambiwe. Ataambiwa baada ya Dina kuajiriwa. Na ikimalizika miezi hiyo mitatu huku Dina akiendelea na msimamo wake wa kukataa kuolewa na Richard, hapo itakuwaje? Ah, si kazi nyepesi tu, ikatisha ajira yake. Na mawasiliano kati ya Mama Richard na Mama Dina yakiendelea bila ya watoto wao kufahamu, huku mmoja akijua njama anayoifanya dhidi ya mwenzake, mwingine akiwa haijui njama anayofanyiwa na mwenzake. Baada ya wiki moja, zengwe la Mama Richard likawa limekamilika, na ulipofika usiku akampigia simu Mama Dina. Mwambie Dina kesho asubuhi saa 4 au ofisini kwa Mzee Keni. Mama Richard alimwambia Mama Dina kwenye simu na kumwelekeza ilipo ofisi yake. Aende na vyeti vyake vya shule, akifika mapokezi aseme ameitwa na Mzee Keni. Aha, basi sawa, asante, nitamwambia usiku huu aanze kuvitafuta vyeti vyake. Mama Dina alisema kwa sauti iliyonyenyekea sana. Yeye akifika mwambie tu ajitambulishe kwa Mzee Keni kuwa ni mtoto wa Mzee Nzasa. Basi sawa, nitamwambia dada. Kwa kweli nashukuru sana. Haina tabu. Haya, usiku mwema nawe pia. Yesu akubariki Mama Richard. Amen. Naam. Richard alikuwa amesimama mgongo wake ukiwa umeelekezwa mlangoni wakati alipokuwa akizungumza na msichana mfanyakazi anayefanya kazi idara ya mapokezi kwenye kampuni ya Mzee Keni. Richard aliyekuwa amemsindikiza mgeni wake aliyemtoa hadi hapo mapokezi na kuagana naye sekunde chache zilizopita, lakini kabla hajarudi tena ofisini kwake akakumbuka kuwa asubuhi hiyo magazeti aliyokuwa ameleta ofisini kwake yalikuwa pungufu. Leo sijaliona gazeti la Flames likiletwa ofisini kwangu. Wewe unalo hapo kwako? Richard alimuuliza msichana huyo wa mapokezi. Mtu wa magazeti leo kaleta hilo moja la Frames na limepelekwa kwa mkurugenzi, msichana wa mapokezi alijibu. Sasa wakati msichana yule alipokuwa akijibu, mlango wa kuingilia hapo mapokezi uliotengenezwa kwa kioo ukasikika ukifunguliwa. Macho ya yule msichana yakavutika kuangalia mlango huo. Kitendo hicho nacho kikamvuta Richard naye aangalie mlangoni. Wakamwona Dina akiingia. Nini kiliendelea? Sehemu ya pili tuishie hapa katika siku hii ya leo ndani ya simulizi nzuri kabisa ya Wivu iliyoandaliwa na mtunzi Beka Mfaume. Tukutane sehemu ya tatu kufahamu kile ambacho kiliendelea hapo ofisini mara baada ya Dina na Richard kukutana ofisi moja.